Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Niwashukuru kwaya kutoka Ndaleta. Mungu aendelee kuwaongoza, endelee kuwapigania. Zaidi ya yote, ikiwa ni mapenzi yake, tukutane asubuhi njema tukimlaki Yesu mawinguni. Lakini pia nitangulize shukrani kwa vipindi vilivyotangulia, kipindi cha afya na kipindi cha kaya na familia. Naona siku zimefika mwisho na vipindi vimewaka kweli kweli. Mungu akubariki Pastor Daniel. Naona unazitibu ndoa zetu. Tuenende katika msingi na kumtegemea Yesu Kristo. Sauti inayookoa.
London, mikutano ya hadhara 20 na 25.
Mikutano ya hadhara London 2025.
Sauti inayookoa.
Sauti inaokoa. Yesu Kristo ametuagiza, Yesu Kristo ametutuma tuje tutangaze sauti inayookoa maeneo haya ya London. Niwakumbushe kuna zawadi ambazo bado zinaendelea kuhang, ziko juu juu. Tulisema kwa yeyote ambaye ataleta fungu linalosema tuabudu siku ya Jumapili, Mkenya ametoa zawadi ya milioni 2 kwa huyo mtu atakayeleta hilo fungu, na Mtanzania ametoa zawadi ya milioni 1. Kwa hiyo ukijumlisha ni milioni 3 kwa atakayeleta fungu linalosema tuabudu siku ya Jumapili. Lakini siku ya jana niliongeza zawadi kwa anayesema tunapaswa tuwabatize watoto wadogo, lakini pia tunapaswa tubatize kwenye maji machache, na yana milioni 1 yake. Kwa hiyo jumla kuna milioni 4 zipo juu juu mahali hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye utapata ile fungu uje utuletee tukupatie zawadi yako, lakini tunajua alipo. Kwa hiyo kazi kwako, endelea kufungua. Lakini pia ukikosa hilo fungu kama alipo kwenye Biblia, umetafuta na kutafuta, achana na hayo mafundisho, toka huko ufuate ukweli, maana aliyeanzisha uongo ni Shetani. Ukifuata nyayo zake unakuwa mfuasi wake. Siku ya jana tulikuwa na somo linalosema mwenye sauti inayookoa atangaza kaburi la dhambi. Mwenye sauti inayookoa atangaza kaburi la dhambi. Na tuliona ya kwamba kuna nadharia nyingi za ubatizo, lakini ubatizo ulio sahihi ni wa kuzamisha majini. Kwa maana kitabu cha Wakolosai anasema mlizikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mlifufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo tukatoka na maana ya kwamba ili tuwe tumebatizwa lazima tuzamishwe na tuinuliwe. Maana yake ni kwamba tunaufia utu wa zamani, tunazika dhambi zetu na tunafufuliwa katika utu mpya. Siku ya leo tutakuwa na somo linalosema mwenye sauti inayookoa akataa umizimu. Mwenye sauti inayookoa akataa umizimu. Kila siku katika masomo yetu tumekuwa tunajibu maswali. Nikitambulisha kichwa cha somo, natambulisha pia maswali ambayo somo letu litaenda kuyajibu. Somo letu la leo linaenda kujibu maswali yafuatayo. Je, tunapaswa tuombee watu waliokufa? Maana kuna nadharia za kuombea wafu. Je, Biblia inasemaje kuhusu kuombea wafu? Lakini je, mtu anapokufa anaenda wapi? Anaenda juu mbinguni? Anaenda toharani? Au analala mavumbini? Biblia itaenda kutujibu maswali hayo. Swali la kifo limekuwa gumu sana kwa wanasayansi, limekuwa gumu sana kulielezea, lakini pia kwa madhehebu na viongozi wa dini limekuwa gumu sana kulielezea.
Lakini kwa wanasiasa wenye maneno mengi, bado kwao limekuwa gumu sana kulielezea. Kwa madaktari nalo swali juu ya kifo limekuwa gumu kulielezea, hawaelewi hata walielezeje. Lakini hata wale wapagani pia kwao limekuwa gumu sana kulielezea. Na kwa nini limekuwa gumu kulielezea? Kwa sababu wanataka waelezee kwa fikra zao, kwa sababu wanataka walielewe kwa uelewa wao, kwa sababu wanataka walielewe kwa elimu walizo nazo. Lakini leo Biblia inaenda kutupatia jibu. Licha ya hizo nadharia zote, nimeuliza, nikafanya research, nikapata majibu baadhi ya dini namna ambavyo wanaamini. Kwa ndugu zetu Waislamu, wao wanaamini ya kwamba mtu anapoenda kumzika, baada tu ya watu kugeuka, wanaondoka, anakuja malaika. Huyo malaika anamuhoji maswali. Anapomhoji maswali, akishindwa kuyajibu, anapigwa lungu. Wanasema ile lungu hata dunia nzima tujikusanye hatuwezi kuliinua, lakini yuko malaika anainua ile lungu, anakuponda nalo kama ukishindwa kujibu hayo maswali. Hao ni ndugu zetu Waislamu. Lakini ndugu zetu wa Katoliki wanaamini ya kwamba mtu anapokufa anapitia toharani. Hapo toharani unafanyika usafisho wa dhambi. Yaani watu mlio hai mkiwa mnamwombea yule mtu aliyekufa, basi dhambi zake zinasamehewa pale toharani, na dhambi zake zikisamehewa, sasa anaruhusiwa kwenda mbinguni. Na ndio maana wao wana ibada za wafu, wanaombea watu waliokufa. Hao ni ndugu zetu wa Katoliki. Lakini baadhi ya Wapentekoste wanaamini ya kwamba mtu akifa amekufa, lakini roho yake inaenda mbinguni. Kwa hiyo mtu akifa anazikwa, lakini roho yake inaenda mbinguni. Siku ya leo somo letu litajibu pia nini maana ya roho, itatupatia pia ufafanuzi. Lakini kuna watu wanaitwa Wahindu. Wahindu wanaamini ya kwamba nafsi haifi. Wahindu wanaamini pia nafsi haifi. Kama nafsi haifi, mtu akifa anaenda kuzaliwa mahali pengine. Kwa hiyo hiyo nafsi itatembea, itaenda tena mahali pengine, huyo mtu atazaliwa, lakini atazaliwa kulingana na matendo yake. Atazaliwa kulingana na matendo yake. Kama alikuwa na matendo mabaya, anaweza akazaliwa hata panya. Akiwa na matendo mema atazaliwa mtu, lakini kama alikuwa na mambo ya ajabu anaweza akazaliwa hata ng'ombe. Kwa hiyo hao ni ndugu zetu wa Hindu. Lakini wako watu wa Adventista wa Sabato wanasema mtu akifa amekufa, amelala mavumbini, hakuna kinachoendelea hapo. Hizo ni nadharia na imani juu ya madhehebu na dini mbalimbali. Lakini leo Biblia itaenda kutujibu, je, nadharia ipi ni sahihi? Kama siku ya jana tulivyojibu, nadharia sahihi ni ya kuzamisha majini. Lakini leo katika kifo pia, katika hali ya wafu, tutaenda tuone nadharia ipi ni sahihi. Lakini cha kusikitisha, watu bila kufuata maandiko, watu bila kufuata neno la Mungu, wanafuata dini kubwa, wanafuata dini yenye wafuasi wengi, na wakisema jambo basi wao wanalichukua kama lilivyo. Wengi na asilimia kubwa ya dunia wanaamini ya kwamba mtu akifa basi anapitia mahali fulani panapoitwa toharani, na mahali hapo watu mlio hai kama mkimwombea basi anaweza kusamehewa dhambi zake. Lakini leo tunaenda kujibu, tutajibu
Ya kwamba
ya kwamba je, roho ni nini? Lakini Biblia lazima itupatie ukweli. Kabla Fahamu hayo yote, lazima tufahamu ya kwamba mtu alitokana na nini? Mtu aliumbwaje? Nini kilifanyika mpaka akazaliwa mtu? Hata hiyo mtumishi haina sauti, inaniumiza. Kuweka betri yake. Lazima tuelewe ya kwamba je, mtu alifanyikaje katika uumbaji? Nini kilitokea? Mungu alifanyaje ili kumuumba mtu? Tusome kitabu cha Mwanzo tuone namna ambavyo mtu aliumbwa, tuone namna ambavyo Mungu alisema alimfanya mtu kwa mfano wake. Mwanzo 2:7. Je, mtu ni nini?
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na aya ile ya 7,
Inasemaje?
neno la Bwana linasema,
Linasema
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana mtu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tumefahamu ya kwamba mtu ni muunganiko wa vitu viwili. Biblia inasema Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Baada ya kumtengeneza kwa mavumbi ya ardhi, mtu Mungu akampulizia pumzi ya uhai. Kumbe mtu ni muunganiko wa vitu viwili, ni muunganiko wa udongo, lakini ni muunganiko wa pumzi. Hapo anapatikana mtu anayeitwa nafsi hai. Udongo ukijumlisha pumzi sawasawa na uhai. Mlinganyo rahisi kabisa, japokuwa watu wengi wanakimbia hisabati, lakini mlinganyo rahisi kabisa. Udongo ukijumlisha pumzi sawasawa mtu aliye nafsi hai. Lakini je, kufa ni nini? Hapo tumeona maana ya uhai, tumeona maana ya mtu anayetafsiriwa kama nafsi hai. Lakini je, kifo ni nini? Zaburi 146, kifo ni nini? Mtu anapokufa nini kinatokea? Zaburi 146 1 mpaka 4 inasemaje?
Kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 46 1 mpaka 4.
146 1 mpaka 4 inasemaje?
Haleluya! E nafsi yangu msifu Bwana.
Msifu Bwana
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
muda ninaoishi, ningali ni hai.
Msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Msiwatumainie wakuu. Naam.
Pumzi yake hutoka,
Jambo la kwanza, pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake.
hurudia udongo wake,
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
mawazo yapotea. Yaani tumeona kifo ni mgawanyiko, ni mgawanyiko wa hizo vitu viwili ambavyo vimeunganika, ni mgawanyiko wa pumzi na udongo. Tumeona mtu kuwa nafsi hai ni jumlisha ya udongo na pumzi. Mtu kuwa nafsi ambayo sio hai ni mtenganyo. Lazima pumzi itengane na udongo, mtu anakuwa nafsi isiyo hai. Hiyo ni maana ya kifo. Kwa hiyo uhai ni udongo ukijumlisha na pumzi, na maiti ni udongo ukitoa pumzi. Milinganyo rahisi kabisa, ni milinganyo rahisi kabisa. Pumzi inapotoka mtu anakuwa maiti. Lakini watu wengi wanasema ya kwamba kuna kitu kinachoitwa roho. Mbona kwenye muunganiko au kwenye mtu ambaye ni hai hamna kitu kinachoitwa roho hapo? Je, mwanadamu hana roho au roho ni nini? Mbona kwenye hiyo milinganyo hatujaona roho? Funua kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 3 inasemaje?
Ayubu inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
roho ya Mungu i katika pua yangu. Tumeona roho inakaa ndani ya pua. Imeeleweka hiyo? Roho inakaa ndani ya pua. Kwa nini?
Roho ikae ndani ya pua. Kwani roho na pumzi ni sawa? Kwani roho na pumzi ni sawa? Fungua kitabu cha Isaya 2:22, anasema roho ya Mungu ikali hai kwenye pua zangu. Je, roho pamoja na pumzi ni sawa? Isaya 2 mstari wa 22 inasemaje?
Inasema, mwacheni mwanadamu
Wacheni mwanadamu
ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake.
pumzi yake ikatika mianzi ya pua yake. Tumeona kwenye kitabu cha Ayubu kwamba roho inapatikana kwenye pua, lakini pia Isaya anatuambia pumzi inapatikana kwenye pua. Kwa hiyo mlingano rahisi ni kwamba roho na pumzi ni sawasawa. Roho na pumzi ni kitu kimoja. Ndio maana katika uumbaji wa mwanadamu hatuoni kitu kinachoitwa roho. Katika uumbaji wa mwanadamu hatuoni Mungu anasema akaiweka roho kwa mwanadamu, lakini badala yake Biblia inasema akaipulizia pumzi ya uhai kwa mwanadamu. Kwa hiyo hesabu rahisi kabisa ni kwamba mwanadamu ni muunganiko wa pumzi au roho pamoja na udongo. Mwanadamu ni muunganiko wa pumzi au roho pamoja na udongo. Lakini kuna mtu anaweza akajiuliza, mbona Biblia inasema mtu akifa roho inaenda kwa Mungu? Lipo hilo fungu, na ukilisoma vibaya litakuacha chali. Ukilisoma fungu hilo linasema roho inaenda kwa Mungu. Je, mtu akajiuliza hilo dhehebu ambalo linasema mtu akifa roho inaenda kwa Mungu, je, wako sahihi? Je, wako sahihi wakisema hivyo? Soma Mhubiri 12 mstari wa 7
Kwenye kitabu cha Mhubiri sura 12 na ile aya ya 7, neno la Bwana linasema, nayo mavumbi huirudia nchi
inasemaje? Linasema mavumbi hurudia nchi kama ilivyokuwa,
kama ilivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa.
nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Nimewapitisha katika uumbaji wa mwanadamu, tumeona hakuna sehemu ambayo Mungu amesema ameiweka roho kwa mwanadamu. Badala yake Mungu akapulizia pumzi ule udongo aliyoitengeneza. Lakini pia nikawaonesha kwamba Biblia inasema roho inakaa katika miali ya pua, lakini pia pumzi inakaa katika miali ya pua. Kwa hiyo tukatoka na mlingano rahisi kwamba roho sawasawa na pumzi. Hiyo ni katika Biblia, lakini ngoja niwapeleke shule kidogo, tanisamehe, niwapeleke shule kidogo, maana wengi wetu ambao ni viongozi wa dini tunachukua mafungu na kuwafundisha watu bila kuwaelewa. Tunachukua fungu, tunatoka nalo, tunakimbilia kwa watu wa Mungu, tunawafundisha, hata fungu hujalifuatilia, hata hujalifanyia research, hata wewe mwenyewe hujalielewa, unatoka mkuku mkuku kwenda kuwapelekea watu wa Mungu. Umeona Biblia inasema roho ya Mungu, roho ya mtu inamrudia Mungu, roho ya mtu inamrudia Mungu. Moja kwa moja unatoka na nadharia ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, mtu akifa anaenda mbinguni. Sikiliza maana ya roho kishule. Sasa nawapeleka shule kidogo. Maana ya roho kama ilivyoandikwa ndani ya Biblia. Biblia katika vitabu vya Agano la Kale imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania pamoja na Kiaramaiki, lakini Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani ambayo tunaita Kigiriki. Sasa hiyo roho kwa Agano la Kale inaitwa ruach, inaitwa ruach, hicho ni Kiebrania. Kwa hiyo unaweza ukatoka na huo msamiati wa Kiebrania leo. Kiebrania roho ni ruach, na unaposema ruach ukipeleka kwa Kiingereza kitu kimoja chenye sifa hizo lugha ambazo zimeandika Biblia ina sifa mojawapo. Msamiati mmoja ambao uliandikwa unaweza ukawa na maana zaidi ya moja kwa Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo wakati wanaandika Biblia wanaitafsiri kutoka Kiebrania kuileta Kiingereza. Katika hiyo misamiati mingi walichagua msamiati ambao una maana ya karibu, ina maana ya karibu na muktadha unaozungumzwa. Kwa hiyo tukisema roho Kiebrania ni ruach. Tukisema ruach kwa Kiingereza ina maana zifuatazo. Ina maana ya soul, soul ambayo Kiswahili tunatafsiri kama nafsi, lakini pia hiyo ruach ina maana ya spirit, spirit ambayo kwa Kiswahili tunatafsiri kama roho, lakini hiyo ruach kwa Kiingereza inaweza ikawa na maana ya wind ambayo kwa Kiswahili tunatafsiri kama upepo, pumzi au hewa. Kwa hiyo hilo neno la Kiebrania ruach katika lugha zetu za Kiingereza na Kiswahili zina maana zaidi ya moja. Wakati wanafasiri Biblia walichagua maana ya karibu kutokana na muktadha, na ndio maana wakaandika roho humrudia Mungu. Lakini wewe kama msomi sasa unatakiwa ufanye research. Kwa hiyo badala ya roho unaweza ukasema pumzi humrudia Mungu, hewa humrudia Mungu, nafsi humrudia Mungu. Yote hiyo ina maana moja. Kwa hiyo Biblia inaposema Kwa hiyo Biblia inaposema ni ruach, Biblia inaposema ni spirit, Biblia inaposema ni wind, Biblia inaposema kwa roho, upepo, pumzi, hiyo yote ina maana moja. Na ndio maana mhubiri anaandika, mtu anapokufa roho humrudia Mungu aliyeitoa, pumzi humrudia Mungu aliyeitoa, nafsi humrudia Mungu aliyeitoa, upepo tuliopulizia humrudia Mungu aliyeitoa. Sasa nitakushangaa wewe ambaye unaibuka na fungu hili na kuwafundisha watu ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, eti kwa sababu Biblia imeandika mtu akifa roho humrudia Mungu. Hivi kwa mfano, hizo baiskeli ambazo tunazijaza upepo, ukaiendesha ikaja ikapasuka, ule upepo huo unaenda wapi? Ule upepo huo unaenda wapi?
Huwa unatawanyika.
Huwa unatawanyika. Kwa hiyo Mungu anasema nitamfanya mtu kwa mfano wangu, akatengeneza udongo, baada ya hapo akampulizia pumzi ya uhai. Lakini kuna mtu anaweza akaja kichwa kichwa akasema pumzi ambayo Mungu ametupulizia ni tofauti, ile ni pumzi ya kipekee, ndio inamrudia Mungu. Hivi wakati tunavuta, hata shuleni tumesoma, wanadamu tunatumia hewa gani? Hiyo oxygen, kuna mirija imetoka mbinguni na kuja kwenye pua zetu. Ni miti inatutengenezea. Kwa hiyo usione ajabu sana hiyo hewa ambayo unaivuta, lakini ni Mungu ambaye anaruhusu kwamba uendelee kuitumia au la. Ni Mungu ambaye anaruhusu. Lakini mtu anapokufa pumzi yake hupotea, hapo mtu anatawanyishwa. Na ndio maana tumetoa maana ya kifo ni kwamba ni sawasawa na udongo ukitoa pumzi. Kwa maana mtu aliye hai sawasawa na udongo ukijumlisha pumzi. Mlingano rahisi kabisa. Sauti inayookoa akataa mizimu. Leo tunaenda kujibu, je, tunaruhusiwa kuwaombea wafu? Je, mtu akifa anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema Nyote ambao tuko pamoja, mlio mbali ambao tuko pamoja, mbarikiwe na Bwana.
Wakati wote.
Je, liko swali lingine. Kama umesema, kama mchungaji umesema mtu akifa eti pumzi tu ndio inaondoka, lakini mtu anabaki ni udongo. Kwa maana hiyo inamaanisha mtu anapokufa haelewi chochote, maana ni udongo, halielewi chochote. Hata mimi naweza nikatengeneza udongo langu mfano wa mtu hapo. Je, kweli mtu anapokufa haelewi chochote? Kitabu cha Mhubiri 9:4 mpaka 6. Tuone, je, mtu anapokufa kuna kitu anachoelewa? Mtu anapokufa kuna kitu chochote kinachotokea? 9:4 mpaka 6.
9 fungu la 4 mpaka
6, kitabu cha Mhubiri.
Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai.
Sikiliza, kwa walio hai liko tumaini. Endelea.
Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Kwa maana afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Kwa akili ya kawaida tunamwona simba ni bora kuliko mbwa, kwa sababu simba ni mkali, wanamwita mfalme wa msituni. Lakini Biblia inasema afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Endelea.
Kwa sababu walio hai
Kwa sababu walio hai
wanajua ya kwamba watakufa,
wanauelewa, wanafahamu ya kwamba siku moja mimi nitakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ishara tena,
wala hawana ishara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa,
Mapenzi yao na machukio yao na husda yao imepotea yote pamoja,
yote imepotea pamoja.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Rudia hapo.
Wala hawana lolote, wala hawana jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Wala hawaelewi chochote kinachofanyika chini ya jua. Wewe umetoa wapi ibada ya kumwombea aliyekufa? Biblia inasema mtu aliyekufa haelewi chochote kinachofanyika chini ya jua. Yaani wewe ukipiga magoti kumwombea umejisumbua, hakuna anachoelewa. Yaani wewe ukisema mtu wote anaenda mbinguni, wanaenda mbinguni, si watakuwa wanaelewa? Lakini Biblia inasema mtu akifa haelewi chochote kinachoendelea chini ya jua. Habari ya kumwombea mtu aliyekufa umekitoa wapi? Biblia inasema machukizo yao yote yamepotea, kumbukumbu lao limesahauliwa, wala hawana sehemu ya kitu chochote kinachofanyika chini ya jua. Je, anakuwa kama nini huyo mtu anayekufa? Akisha kufa anakuwa katika hali gani? Anakuwa kama nini? Mhubiri 3:17 anakuwa kama nini? 3:17 mpaka 21
Mhubiri 3:17 mpaka 21.
inasemaje?
Nikasema moyoni mwangu,
Ikasema moyoni mwangu,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki,
kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi.
na kwa kila kazi.
Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu,
Moyoni mwangu, kwa sababu ya wanadamu.
ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama.
Sikiliza hiyo, ili wajaribu na.